Wapi hayo? Si ni yale umeyatafuta huko ambao kwenda kuchukua vitu vya watu. Katika hilo yuli kuja hapo utusaidie na wewe utusaidie, unachukua mwanamke huko unaanza kucheza cheza, alafu baadaye ukakula kula vitu vya watu. Wacha yaone hayo ni yako mwenyewe.
So baba, mbona una huruma kabisa yani?
Sio mambo ya huruma. Wacha apate adabu huyu kijana. Ametushinda kabisa. Mimi natambua huyu msichana tu.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu wa badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, siko hapa kwa furaha na by the way Mary mmemwona hapa, Mary ametoka, tumetoka all the way from Nairobi mpaka sehemu tulipo. Hapa ni wapi? Hapa tulisema ni Machakos.
Machakos.
Mbona kwa Mkamba?
Eh.
Mbona sijajua? Eh?
Mi ni Mkamba.
Eh.
Mm.
Mkamba ameomoka. Umeishi Nairobi sana.
Eh.
Eh. Anyway, so mbaya. Sasa Mary, we are not here for fun by the way, na sio furaha yangu kuwa hapa because mimi nimeacha kazi zangu zote mpaka nifike sehemu ambayo nimefika, si ndio? Hapa ni Machakos karibu na Kangundo Road na naona kuna gari nyingine hapa inapita. Itabidi nimsogea kidogo then tuendelee kupiga story, tupige gumzo cause we kitu ambacho kimetuleta hapa ni ile story ya Ronnie ambayo inaendelea. Story ambayo kwa kweli sio nzuri sana, sio nzuri, sio nzuri kabisa. Story ambayo sio nzuri kabisa. Sio nzuri, tunavyosema sio nzuri, sio nzuri. Ni story ambayo inahuzunisha. Inahuzunisha kabisa. Mary, unaweza kuja? Wah. Mary, unajua hiyo story vile imekuwa, yeye bado ana miguu ya ng'ombe na mlikuwaje mpaka mkamleta hapa akiwa na miguu ya ng'ombe na nyumbani jamani?
Mi hata nikupigiwa tu simu nilipigiwa nikaambiwa ako nyumbani but sijajua, sikujua anything about hiyo story.
Hujajua vizuri kabisa.
Mm.
So wewe ulisema unipeleke nyumbani na mimi mwenyewe by the way I think it was a good idea. Then we are supposed to go there. Uliniambia sio mbali na huko.
Sio mbali, ni hapa tu karibu.
Hebu ingia tuende. Ingia tuende. Cameraman. Sijui kama utatufuata nyuma na by the way nyuma ya kamera ni mtu mbadi kabisa anaitwa Travi. Mnyamwezi kabisa anafanya kazi nyingine amazing. Ingia kule tuende. So sio mbali sana na huku. Yaani kwa kweli furaha yangu si yeye kuwa na miguu ya ng'ombe. Hiyo si furaha yangu kabisa. Si furaha yangu. Si furaha yangu kabisa. Lakini sasa tufanyaje? So Mary, we bado umesema ulitia bidii kuhakikisha ako sawa na yeye hataki kuelewa.
Mi nilitia bidii pande yangu but kulingana na Ronnie, ai niliachana na stori zake.
Si ni brother yako?
Ah, for me I don't care. Wacha chochote kenye kitafanyika kifanyike tu, but kwangu mimi I don't care.
So you don't care? Hey, sure.
Mm. Sure.
Yaani una huruma na yeye kabisa?
Ah, niko sawa kabisa. Mm.
Cameraman. So sijui kama cameraman anafaa ingie ndani tuende because umesema sio mbali na hapa. So anaweza tufuata kwa mguu ama aingie kwanza.
Sio mbali.
Cameraman, unaweza ingia? Tufike alafu then tuendelee. I think it's a good idea, si ndio? Yeah. Unaweza cut. Sasa Mary, umeniambia tuko mbali sana ndio maana hata nimeambia cameraman ashuke. Niwaambia by then ni mtu mbadi anaitwa Travi. Maze. So tunaenda tu pole pole. Tuone vile itakuwa. So umesema si mbali na hapa.
Ah, si mbali, ni hapa tu tumeshafika tu.
Wow, na Ukambani is very green by the way.
Ukambani ni green. Mi hushangaa watu wanasema Ukambani kumekauka. But huku kwetu kuko green. Mm.
Yeah, you must be very lucky bana. Unajua hii sijaiona mimi. Hii ni maajabu. Naona hii ni maajabu.
Kuko green.
Green vizuri.
Vizuri kabisa.
So cameraman anazidi kufanya kazi yake pale. So ndio hivyo tuharakishe kidogo. Tukifika utaniambia nimefika sawa?
Eh, tumefika hata boma inaonekana.
Ni hapa?
Ni hapo mbele kidogo.
Eh?
Ni pale mbele.
Oh.
Mm.
So kumbe ni place rahisi sana. Kumbe si mbali sana.
Mm. Mm, si mbali. Mm.
Nilikuwa nafikiri ni sehemu tunaenda mpaka tuchoke.
Tunakata kona sasa tu ni hapa. Ni boma ndio.
Oh, Poma ndio hii.
Mm.
Kumbe it's a very good place.
Eh.
Okay.
Mm.
Wow, sasa mimi naogopa unajua. Walai.
Usiogope. Mm.
Wataanza kusema mimi ndo nimefanya mtoto wenyewe amekuwa na miguu ya ng'ombe vitu kama hivyo.
Hapana. Mm. Nilikuwa nishaelezea madhe. Anajua.
Anajua.
Mm.
So hatuwezi leta any commotion labda.
Ah, kuko safe.
Kuko sawa?
Mm.
Wa, mimi naogopa.
Kuko sawa Lamo, usikuwe na wasiwasi. Mm.
Wa, anajua naogopa sana kabisa.
Na naona watu ni wengi.
Ah, labda tu wageni. Like, kama ni wageni wamekuja kutembea.
Wa, naona ni wengi. Si watashangaa gari, kumbe naona mnakuwa na gari. Hii ni yenu ama?
Unajua ushago, hii ni ya baba.
Okay. Sawa sawa, lakini mimi nikiwa na wewe sina wasiwasi kabisa. Acha sasa niifunge hapa. Tuone vile itakuwa, si ndio? Acha nifunge hizi vioo. Unaweza shuka tu wewe nikiendelea kufunga hapa. Haki niko na tension haki. Wa. Moyo wangu unatetemeka. Kwa kweli moyo wangu unatetemeka sana. Acha nifunge hizi vioo. Then tuone vile itakuwa because we I'm really over, yani niko, I don't have confidence today. Sijui kwa nini na feel like siko sawa kabisa, fully fully kabisa. Cameraman, wa hapa naona ni kubaya sana. Acha wewe tuna tuangalie vile itakuwa. Kijana ana shida sana. Wa so hata hawawezi kukukimbilia wakusalimia ama wako na stress zao. Mambo, pole kwa usumbufu. Mambo, mko poa? Ni aje bro? Mambo. Ni maembe kidogo kidogo. Roni, shida ni gani? Mambo, asante asante asante. Mambo. Babu, shosho mambo? Ni aje bro? Mambo. Uko poa? Unaitwa nani? Fei. Na wewe unaitwa nani? Neema. Roni, shida ni gani Roni? Yaani sasa nimekuleta wewe mwenyewe ndio at least uweze kunizungumzia. Unafurahi tu ukitabasamu.
Sasa nifanye aje Lamo?
Hmm?
Nifanye nini?
Hmm?
Mi nilijaribu kuongelesha Roni but hakusikia. Sasa nitafanya aje?
Wow. Sasa baba, huyu ndo baba yenu?
Eh, huyu ndio baba.
Nilikuwa nimemwona kwa picha.
Eh.
Uko poa?
Niko poa, niko poa.
Na huyu naye sijamjua vizuri.
Huyu ndio mamangu.
Okay. Sasa mama, mnavyomuona vile alivyo, si kupenda kwake. Na Roni, mbona unapenda kusumbua? Roni ni mtu ambaye ni msumbufu sana. Na amewaambia ni kitu gani ambacho kimefanya amekuwa hivyo?
Huyu Loni ninajaribu kumwambia awachane na tabia mbaya, na huyu Roni hataki kusikia. Na huyu Roni sijui alienda, na siku ile alikuja nilimwona akikaa hivi anaenda na miguu kama ya ng'ombe. Sasa mimi nikashangaa. Nikashangaa Loni alimefanyaje? Na Roni namwambianga, na Loni hatakangi kusikia, lakini Loni ni mtoto wangu nampenda sana. Na sasa si ninaongea na babake. Sasa babake siaongee na yeye, amwambia ni shida gani inamshika. Alikuja akiwa hivi.
So wewe baba umekuwa umemuongelesha?
Huyu kijana si wa kuongeleshwa huyu, nimeongelesha mara mingi na Loni huyu ananishangaza. Ni mtu ametoka hapa akaenda Nairobi na akaenda akakaa huko na wasichana wengine. Hata tukijaribu kumwambia tuletee pesa, yeye hajali. Sasa hata anavaa akae hivyo tu.
So wewe baba, nikuulize kweli, we ni mzazi. Bro, mbona sasa we mwenyewe una makosa na unaanza kusema usamehe?
Nisamehewe kabisa.
Ona vile unavyo enzi wanavyoamka.
Nisamehewe.
Eh?
Nisamehewe. Nisamehewe tu.
Mbona unakula pesa za watu bro?
Nitafanya namna warudishiwe. Tunaweza ongea na kina dada alafu na kina madhe turudishe pesa ya Sara.
Brother, unajua wewe uko na kiburi mingi. By the way, baba, acha kwanza nawa ni akina nani wamejaja hapa ama hawana shida?
Hawa wengine ni watu wanakuja kuona vile hali yake ilivyo, vile alivyokuja akiwa anakaa. Lakini sasa mambo ya kusema tushughulika na mambo ya matibabu, hatuoni kama hiyo inafaa. Huyu mtu anafaa kukaa hivyo tu. Hata kwetu yeye anasumbua sisi na mama, na hata sasa vile anasema asamehewe. Huyu jamaa huyu ni akae hivyo tu.
Mama, kwani hauoni aibu mtoto wako akiwa hivyo?
Mimi ninaona aibu. Huyu mtoto wangu ninajaribu wakati nilimwona akiwa hivi akinikujia akiwa hivi, nilijaribu kumpeleka hospitali na akatibiwa na hiyo konjwa hutaki kupona. Na sasa mimi nimeishiwa na pesa ile nilikuwa nazo. Sasa ninauliza mimi nifanye nini niuze shamba langu? Sasa sijui mimi naweza kufanyaje. Hata mimi nimeshangaa. Ninamuona hivyo na ninataka akuwe mtoto mzuri. Sasa daktari ameshindwa. Sasa nitauza shamba.
Ulimpeleka kwa daktari wa kienyeji?
Nilimpeleka. Nilimpeleka na hao akashindwa. Na sasa ninamhurumia. Ninaambia baba amhurumia, na huyu baba hataki kumhurumia. Anasema anataka akaa hivi. Sasa huyu baba namuuliza, kwani huyu mtoto si wake?
Mtoto huyu si wa kuhurumiwa huyu. Huyu mtoto anasumbua sana. Mimi mtoto wangu mzuri ni huyu msichana tu. Meli. Meli ndio msichana wangu sasa, huyu ndio msichana wangu mzuri. Lakini
So Mary ndo the only person ni mtu ambaye unampenda kikweli.
napenda msichana wangu kikweli. Lakini sasa kijana ametukasirisha sana.
Baba nisamee, nipende.
Roni, sasa wewe unajua huwezi pendwa na wewe mwenyewe ndo una tabia ambazo si za kufurahisha.
Ndo naomba like wanisamee, nitakuwa nakuja nyumbani kila wakati, nakuja kuwaona. Yeah, na promise, na promise.
So pesa zenyewe ulichukua wapi bro?
Pesa unajua nilikuja nikakaa na ule kazini ya Saradan tukakulanga ikaisha, but nitajaribu kurefund back. Sinaomba hadi like babangu asaidie Sara, aenda auze ile ng'ombe yake amlipie pesa kidogo.
Ng'ombe ya nani? Ng'ombe ya nani ile ambayo unasema iuswe?
Nisaidie, nisaidie, angalia hali yangu, angalia hali yangu babangu.
Ya nani ile itauswa? Ali hii ni wewe umeenda ukairokota kule ulipoenda.
Hapana, nisamee, nisamee, sitairudia. Mnisaidie tu nitoke kwa hii shida, nisaidie.
Lama, unaona ka ni kusaidika, mi ndio ningesaidia Roni.
Hey, Mary,
Of course.
But Roni nilijaribu hakusikia.
Mary, hapana, nisamee.
Mimi hata na back up babako sawa.
Mary, nisamee, nisamee Mary, nisamee sis, nisamee.
Atoke akae hivyo, abaki hivyo venye yako. Eh. Hapana, nimejaribu.
Sasa bro, kila wakati unasema usamehewe na wewe mwenyewe hutaki kuonyesha ile upendo wa kusamehewa jamani.
Najaribu, nitakuwa like nitasikia nimeheshimu zote za Mary na dad na mom na
Na mbona mmemwekea cautions mama?
Kwani Roni, kwani wewe huu mtoto si wako? Kwani hutaki kusamea mtoto kwa nini? Huu mtoto kwani si wako?
Mtoto huyu si wa kusamehewa huyu. Ni akae hivyo kwa sababu ya ujeuri wake ule ambao anatuonyesha kwenda Nairobi na kwenda kukaa na wasichana huko na kwanza kula pesa za watu. Hayo ndio yakaanza kutokea. Sasa wasema wewe mama tusamehe.
Mimi kile mimi nasema kwa ninaona mimi huu mtoto kwanza si wako.
Hata kama vile unasema mtoto
Kama hutaki kumsamea huyu mtoto si wako.
So ni mtoto ni wa nani?
Ni wangu. Huyu mtoto ni wangu.
So in short huwezi msamehe, ni wako tu.
Ni wangu na ye, na huyu baba yake.
Si unasema si wake kama hataki kumsamehe.
Si wako kama hutaki kumsamea si wako.
sasa ule msamaha unasema msamaha mpaka mnatajataja ng'ombe, hiyo ni msamaha wa aina gani? Na yeye mwenyewe ametafuta haya haya haya, yeye ametafuta yeye mwenyewe. Wacha akae kwanza.
Lakini baba wewe una huruma kabisa na mtoto wako jamani.
Huyu mtu ambaye si wa kuhurumiwa. Loni wewe hivi wewe si wa kuhurumiwa wewe. Unapaa kwanza upate adhabu.
Hapana, nisamee baba, nisamee dad. Nitarekebisha tabia zangu zote, nitakuwa sawa. Nisamee tu like nitoke kwa hii hali leo, nitoke kwa hii hali juu sina hadi
Lakini Roni wewe ni mtu wa kusamehewa kweli?
Ya, wanisamee Lamo, waongeleshe hata watafute nini hapo hivyo wapatiane, nikuje nikuwe sawa. Angalia miguu, angalia vile mimi nakaa saizi nateseka. Lamo, nisamee, mnisamee tu.
Bro, najua huo ndio
Akiwa walai, sasa hizi ni gani walai?
Sasa wewe dadi hutaki kumsamehe kabisa.
Mimi mambo ya msamaha kulingana na vile huyu kijana mjeuri inanishinda kabisa. Huyu amenishinda kabisa katika hali ya tabia zake ngumu ngumu, na ambao sasa hata tukipiga simu kwake hachukui. Sasa unasema watu ambao majirani unasema tusamee, lakini hayo kwanza aanze kupata adhabu.
So uone kama ni kitu kibaya ambacho amefanyiwa dad.
Huyu mtu atafanyiwa kitu kibaya na yeye mwenyewe ndio ameenda kuyatafuta mwenyewe. Haya haya haya.
Wa. Shosho, mambo?
Poa.
Eh?
Mimi nashangaa ni mtoto wangu anafaa ni mshukuu wangu. Baba yake namwambia amshomee. Ninashangaa na sintu hii natia mafungu ya ng'ombe. Anatoa wapi?
Kama unaweza mulika kule kidogo vile Shosho anaongea. Shosho unasema mafungu ya ng'ombe imefanya nini?
Mimi nashangaa ni hii mtoto ni mshukuu wangu anafaa situ hii. Ninakataa hiyo mtoto wangu ashomee hii mtoto ni wake. Kama anazaa mtu mbaya ni wake. Amshomee. Mimi nashangaa. Atake asaidiwe.
Wewe unampenda huyu mjukuu wako?
Unampenda. Huo ni mshukuu wangu.
Hata anachukua jindu yete ya mtu mbaya. Lakini ashomewe ni baba yake.
Asamehe.
Ashomewe ni baba yake. Na kaa mtu mzuri.
So baba, umesikia Shosha amesema umsamee jamani.
Susu wake ana huruma zingine ambazo hatutakubaliana nazo. Sababu ya huyu mtoto wetu. Loni wewe nimekuelezea mambo mengi sana. Alafu unisikilizi. Sasa Susu tu amekuja kuanza kusema usamehewe. Umeyatafuta wapi hayo? Si ni yale umeyatafuta huko ambao kwenda kuchukua vitu vya watu. Katika hilo yeuli kuja hapo utusaidie na wewe utusaidie. Unachukua mwanamke huko unaanza kucheza cheza alafu baadaye ukakula kula vitu vya watu. Wacha yaone hayo ni yako mwenyewe.
So baba, mbona una huruma kabisa yani?
Sio mambo ya huruma. Wacha apate adabu huyu kijana. Ametushinda kabisa. Mimi natambua huyu msichana tu.
So wewe mbona Mary uongee chochote? Yani the only thing una feel like it's good yani wewe mwenye brother yako nini kusumbuliwa.
Mi kulingana na mimi Roni niko tu sawa. Wacha tu Roni apate adabu. Juu Roni hakuwa anasikia.
We, mambo?
Poa.
Pole kwa kuku, naona mko hapa wengi sana na wengine unaona Shosha anaongea hapa hata huwezi kumsaidia kwa Kiswahili.
Naweza msaidia. Sasa hata sisi venye tuko hivi tunashangaa tunaweza saidia huyu kazini yetu aje by the way. Hata ni kitu yani tunashangaa shosho, hata tumejaribu kumtuma kwa baba yake amuongeleshe tuone venye.
Oh, so wewe ni nani kwake?
Mimi ni kazini ya Roni. Sasa tumejaribu njia zote tuongeleshe babake. Unajua sasa authority ya kumsaidia Roni na pia mama Roni ametumia zile pesa zenye amekuwa nazo zote wakitembea huku kwa madaktari wa kienyeji, kwa mapastors pia wakijaribu kuona venye Roni atasaidika, at least miguu ikue sawa, lakini imeshindikana. Sasa babake akitupea ruhusa, maybe tutaona the way forward venye anaweza saidika.
Unajua yani unajua mama, mimi nashangaa. So wewe mwenyewe hauna njia unaweza msaidia huyu mtoto wako?
Mimi niko na njia ya kumsaidia huyu mtoto sababu mimi namhurumia sana, ninaona anateseka sana. Unaona si kawaida mtoto akuwe hivi anakaa nini miguu inakuwa kama ya ng'ombe. Sasa nilimuona hivyo nikashangaa, nikasema hiyo mtoto wangu ni nani amemroka, sijui ni kurokwa.
Wacha kushangaa na mambo ya kusema amerokwa.
Na wacha hiyo mtoto si ni wako.
Hata kama ni wetu, angalia yale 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 tu.
Si ni wako. We. Ai, usiniachie
Yale yale tu yamempata.
Tafadhali
mtoto nikiwa peke yangu. Mimi huyu mtoto ndio mimi nakaa na yeye.
Hiyo haiwezekani.
Mweke. Nakuya umweke mweke.
Anakushikia
Nakuya mweke.
Unasema nimsamehe?
Msamee.
Sasa mambo ya kumsamehe samehe, hii ndio imefanya huyu kijana au mjeuri.
Kana mweke.
Hata kusema ni mweke.
Mweke nini baba?
Mweke ni nini kwanza?
Msomee.
Nimsamehe. Mambo ya kusamehe ndio mimi nasema huyu ni adhabu anapata sasa.
Ni sasa huyu mtoto nataka wewe msamehe kwa sababu
Mama wacha, mama wacha.
Mweke.
huyu mtoto ni wetu na ni sisi tulizaa nikiwa na wewe.
Ni wetu, ni wako.
Na tukisema hata si hayo yale anayefanya.
Na hata mimi nataka kwanza tuende tuuse samba huyo mtoto tumsaidie.
Samba ya nani?
Ile yako.
Ya nani?
Yako, yako, yako.
Laku
Yako.
Haiwezekani.
niyekupewa.
Huyu mtoto ni wetu.
Haiwezekani hiyo.
Unaona hata babu yake nani shosho yake ana huruma sana kuliko wewe jamani.
Mpenda sana na ni mtoto.
Wachana na mambo susu ni ile mambo ya kupembeleza pembeleza.
Na mtoto unajua hii.
Unu mwisukuwe wakwa mweke.
Hata kama ni mjukuu wako, hii haiwezekani hii kabisa.
Unu mwisukuwe wakwa mweke.
Mimi natambua Melito.
Kaina itaikiawa. Kaina ona kwetuni.
Hata hii mambo ya kusema mwekee mwekee, hii ndio mambo ya kufanya huyu kijana anane.
Kaina itaikiawa. Mweke.
Nataka huyu baba asamee huyu mtoto.
Kana nake ni waku.
Da, msamee, msamee, ni wetu.
Hiyo haiwezekani.
Ni wetu, ni wetu.
Ni
Sasa
Haiwezekani.
waku. Ni waku niwe wasieiye.
nilimaliza ile pesa nilikuwa nazo zote.
Ni wewe.
Wasema maneno sawa, wasema maneno mzuri sana Susu, lakini huyu
Nikauza nipeleke nikitaka apone. Asimame na aende, aende.
Niwe wamusiaiye mweke.
amekuwa mjeuri kwa sababu ya hayo hayo. Mwekee mwekee, hii kitu mwekee ni nini?
So wewe ndio umekuwa ukimfanya hivyo mpaka amekuwa na
Musome, musome.
Kusamehe. Na hiyo ndio mimi nasema hii ni adhabu, hii ni adhabu.
Ni mtoto wako. Ni wako.
Lakini adhabu acha apate adhabu.
Alisema atarekebisha tabia.
Anaiba. Ona sindu syenu.
Oya, alisema atarekebisha tabia yake.
Mara ngapi amesema atarekebisha?
Si alisema wewe msamee, msamee.
Ningwigwa tei.
Hii mambo ya kusema, hii mambo ya kusema
Si mtoto wako msamee, hata mimi niko na huruma mingi kwa hiyo mtoto, ninaona hiyo mtoto anateseka sana.
Niwa tei. Amusome aunye sindu ii.
huyu
Akitie kuowa nundu wa kwosa sindu syene. Na niwe wamukuiye musyi.
amerokwa kwa sababu ya mambo ya kuingilia mambo ya watu.
Niwe wamukuiye musyi.
Mimi sikumfukuza, ni yeye ameenda. Ameenda arudi na hajarudi.
Fanya hii mtoto
Wewe Roni, wewe utapata hayo.
Akaenda.
Hayo ni yako.
So Roni, wewe unasemaje? Because Shosha ana on your side sana.
Ya, sasa si Shosha amesema hata niusiwe shamba kidogo.
Nani samba nani uhusiwe wewe?
Wewe nisaidiwe. Sasa si nikuwe sawa dadi.
Roni, wewe mwenyewe ndio umefanya hayo.
Nadai kukua sawa, nadai kukua sawa. Sasa si nitakuja kurekebisha, nakuja kurekebisha tabia zangu.
Lakini mambo ya samba isitajwe. Mambo ya samba isitajwe. Hiyo haiwezekani. Samba ya nani? Ya nani samba?
Ni hakuna ni kutewa.
Susu wewe kwanza, wewe ndio unafanya huyu kijana awe mjeuri.
Ni yaku, ni yaku.
Shamba ni yetu, mtoto ni wetu.
Mweke.
Si unapaswa msamee.
Sasa Mary, wewe yani ongei chochote hata ukiwa kwenyu.
Shamba ni yetu na hatutaki mtoto akiteseka, anateseka na mimi nasikia uchungu sana hiyo mtoto akiteseka.
Mimi unajua nashangaa. Hapana. Mi chenye naweza sema dadi, simama na msimamo yako yenye umesimama nayo. Roni ametusumbua.
Meli, asante sana. Meli, asante sana.
Roni
Wewe ndio msichana wangu, mimi ndaunga mkono Meli.
Mimi najua hiyo mtoto kwanza si wako, ni wako.
Roni ametusumbua.
So Roni, wewe mwenyewe ona vile milivyo yako ilivyo.
Muongeleshe Mary, amuongeleshe dad. Muongeleshe Mary, amuongeleshe daddy. Muongeleshe Mary.
Yaani unapitia hapo kwa Meli wewe? Unapitia hapo Meli, huo msimamo.
Hapana, mimi nilishakataa stori za Roni, sitaki kusikia.
Simama msimamo huyo.
Roni wacha tu apate adabu zake vile amefanya.
Na ni wao walikuwa na yeye.
Mimi nimekuwa naye na nimejaribu kusaidia Roni lakini Roni hasaidiki.
Na
Wacha tu Roni apate adabu vile anafaa kaa.
asaidiki kwa nini?
Kwa sababu ameelezewa na asikii. Sasa amekuja akiwa namna hii sasa. Hii mambo ya ng'ombe umeyatoa wapi? Sasa hii umeyatoa wapi? Si ni ile vitu wa watu ambao unachukua chukua.
Hii vitu ya ng'ombe hii.
Sasa wache ukae hivyo. Kae hivyo sasa upate adhabu.
Wewe nikuulize baba, ushaijua ana tabia hizo za kuchukua vitu za watu labda na kutesa wanawake wa watu?
Huyu mtu anafanya hivi na kukunywa kunywa pombe. Hiyo ni adhabu yake amepata. Hata dada yake amenielezea huyu kijana tukikataa kumchunga huyu hata hatakuwa mahali yako, hatakuwa na msimamo. Sasa anakuja akiwa namna hii sasa. Vile nimeambiwa na Meli. Meli, asante sana. Nimeyaona matokeo. Ndio hayo hayo nayaona sasa. Mikuu hii nani ambao wako naye? Isipokuwa ni huyu. Kwa sababu ya ujeuri. Kama ungelisikia yale ambayo imetajwa na baba yako, ungekuwa msima na wakufurahia yale yako. Sasa unakuja ukisema samba yuzwe yuzwe ya nani?
Sasa wewe unasemaje? Mbona una point point kule kila wakati?
Mimi nashangaa, ile kitu inanishangaza ni hizi vitu ziko na huyu kijana. Juzi alikuanga mtu mzuri.
Naona una point point kule sana.
Si naona mamake anajaribu kupingana na babake. Na hii ni kitu anafaa suluhisha wakiwa wawili. Lakini ukiangalia msichana, ukiangalia Mary kuna kitu anajua. Anajua huyu kijana ni kama amekanywa kanywa mara mingi na
Yes, amekanywa, hiyo nao ni ukweli, mimi siwezi pinga hilo.
Amekanywa. Kulingana na mzee mimi naona ako right, lakini unajua at the end of the day mzee ni mpaka urudi chini. Mpaka urudi chini, manake kijana ni wako na hawezi kaa hivyo. Manake sisi kama majirani tumekuja tunaendelea kushangaa.
Na mtashangaa mpaka lini? Mnasema mnashangaa. Nyinyi mnataka kuniunga mkono kwa sababu ya hali hii. Nyinyi mnataka kushangaa. Tangu mkishangaa hivyo itakuwaje? Meli, unaionaje Meli wewe hayo?
Hapana, mimi hapana, shamba haiuzwi.
Tuuze samba.
Roni akae hivyo.
Ai,
Abaki.
Wa
mimi nataka shamba yushwe hiyo mtoto asaidiwe, huyu aache kuteseka. Huyu ni mtoto wangu na mimi nampenda sana.
Samba ya nani?
Ile yako, sio mtoto ni yetu.
Samba ya nani? Mtoto huyu hayo ameyatafuta.
Hata ukizaa mtoto mbaya si ni wako.
wa
Ameyatafuta mwenyewe haya.
Ukizaa muisi ni wako.
Dadi, we tuende kwa nyumba tukakule, wachana na hao watu.
Yani that's how the way mama. Aki mama naona kama ni stress. Eh? Roni, hebu niongeleshe alafu nikwambie. Hebu niongeleshe alafu nikwambie.
Suluhisha.
Lakini brother, the thing you are doing is not the right thing. Sawa?
No, talk to my dad. Sasa ameenda akakula hadi sijakula saizi.
Hebu niongee na baba alafu tuone vile itakuwa. Maana sasa unajua sasa inaleta commotion mama. Naona wewe at least unatetea mtoto wako vizuri. Lakini sasa wewe mwenyewe unamtetea mama, hebu kidogo tuongee na wewe. Unamtetea kwa uzuri, lakini sasa wewe mbona usimuongeleshe mzee? Tuone vile itakuwa.
Niongeleshe mzee. Oh, hebu niende nimuongeleshe.
Unaweza enda kule muongeleshe, alafu usikie vile atasema. Ndio? Tafadhali muongeleshe, mimi niko hapa kwa ajili yako.
Oh.
Enda tu muongeleshe.
Niende nimuongeleshe.